Mdau wa kimichezo, karibu ndani ya Kishamba Media. Tuko hapa kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo. Ni kuelekea mchezo wa nusu fainali ya pili. Wekundu wa Msimbazi tayari wameanza safari kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea South Africa kwa ajili ya mchezo ambao wao ni kufa na kupona. Tunafahamu Simba walianza safari nyingi za hatua robo fainali, wakaweza kuvuka dhidi ya timu za South Africa, lakini hivi sasa wanaenda kule na ushindi wa goli moja kama walivyofanya kwa Orlando Pirates. Nini ambacho tajiri? Niko hapa na mchambuzi wa masuala kabumbu Ashraf Junior, tutaenda kuzungumza naye kuhusiana na mchezo huu. Endelea kusalia na sisi hapa hapa ndani ya Kishamba Media. Tufuate YouTube channel yetu, Instagram, Facebook, kote tunafahamika kama Kishamba Media. Morris TZ yupo nyuma ya kamera. Mimi ni Binti Po Imelda, uko vizuri?
Ah, niko poa.
Mambo yanaenda.
Naona umedamshi, umependeza.
Ashraf Junior.
Nimefurahi kukuona. Alafu kitu kingine kilichonifurahisha ni namna ambavyo unapiga intro. Unanikumbusha mbali sana.
Mimi na wewe tuna mengi, lakini tuzungumzie kwanza mambo ya Simba. Mwakilishi pekee ambaye amesalia kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika yuko katika hatua ya nusu fainali, lakini mguu mmoja kuelekea katika hatua ya fainali. Tuanze namna ambavyo Simba walimaliza kipindi cha pili, mashambulizi mengi pamoja na Stellenbosch nao walionyesha namna yao kitofauti kucheza tofauti na kipindi cha kwanza. Tutarajie Stellenbosch tuliona kipindi cha pili ama tutarajie wale ambao walianza kipindi cha kwanza?
Mi nimezungumza mara kadhaa kwamba ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao ni wa 50-50. Ingawa unaona mnyama kama ana advantage kwa sababu amepata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo anaenda kifua mbele kwa sababu tayari ashapeleka mguu mbele, lakini ni mchezo mgumu. Margin ya goli moja, utofauti wa goli moja, chochote kinaweza kikatokea. Lakini umeuliza swali kuhusiana na kipindi cha pili, namna ambavyo mchezo ulikuwa na intensity kubwa, hususani dakika 15 za kipindi cha kwanza ambacho kilikuwa na ushindani mkubwa, na pia dakika 15 za mwisho zile. Lakini kwa nilichokiona, naamini kwanza kwenye ule mchezo Stellenbosch walikuja kwa lengo la kuzuia. Tunafahamu mara nyingi Afrika ni ngumu sana timu kushinda away. Yaani ni mara chache sana mtu anapokuwa anaenda away anakuwa anaenda kwa dhamira namba moja kwamba nitoe sare au kama nitafungwa ni concede goli chache. Utanielewa. Ukiangalia mechi ambazo zilipigwa za CAF Champions League pamoja na Confederation, watu walishinda nyumbani kwao, wengine wametoa sare kama kina National Ahly au wametoa sare, akina Mamelodi na Pyramid pia ametoa sare. Lakini nachoamini approach ambao walikuja nayo Stellenbosch kwenye mchezo dhidi ya Simba, kwanza walikuwa hawajui vizuri in and out kama ambavyo Simba alikuwa hawajui vizuri Stellenbosch in and out. Kwa hiyo huu mchezo umeleta taswira ya kutuonyesha kwamba mchezo unaofuata utaenda kuwa vipi. Wametuonyesha sanaa mbili Stellenbosch. Kwanza wanajua namna ya kuzuia. Haimaanishi kwamba timu ikiwa inazuia haifanyi mistake, no. Inafanya mistake. Hata hiyo Real Madrid ambayo ilikuwa na Pepe na Sergio Ramos pia walikuwa na concede, si ndio? Kwa hiyo walituonyesha sanaa Stellenbosch namna ambavyo wanajua kuzuia na tuliona, ingawa pia Simba walituonyesha ufanisi wao kwenye kutengeneza nafasi, kitu ambacho sijawahi kuwa na mashaka nacho. Naelewa Simba wanayo hiyo quality ya kutengeneza nafasi, na ukizingatia kuna mchezaji mwingine ambaye ameongezeka ambaye uwezo wake wa kutengeneza nafasi kubwa ni mkubwa mno, na namzungumzia Elie Mpanzu. Na ukiangalia hata kwenye ule mchezo alitengeneza nafasi nyingi ambazo watu walishindwa tu kuziconvert kuwa magoli. Kwa hiyo kuelekea kwenye hiyo mechi naamini Stellenbosch atajilipua zaidi, na walituonyesha kasi yao wakiamua kushambulia wanakuaje, ingawa pia wakishambulia pia wanashindwa kutengeneza ile balance. Kama unakumbuka na uliangalia mchezo kwa umakini, wakati wanashambulia pia waliruhusu wao kushambuliwa. Unanielewa? Mazingira ambayo Simba wangekuwa makini zaidi wangeweza kuconvert na wakashinda zaidi ya goli moja. But kuelekea kwenye huo mchezo unaikuja itakuwa ni very technical na Simba hawezi kufunguka zaidi kama alivyokuwa anafunguka hapa kwa sababu anajua. Na Imelda, nikwambie kitu kimoja kuhusiana na Simba, Simba hajawahi kuwa na historia nzuri South Africa kwa hivi karibuni. Kwenye michuano ya Champions League alienda akacheza na Kaizer Chiefs, alikula chuma 4 kule. Alipokuja hapa nyumbani alishinda chuma 3, akashindwa kuqualify kwenda hatua ya nusu finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwenye CAF Confederation alishinda moja hapa dhidi ya Orlando, akaenda kule akafungwa goli moja kama hivi tu scenario ya Stellenbosch. Kwa ni mazingira magumu pia kwao kule kwa sababu hawajawahi kutani kwenye mechi ambazo wanahitaji kufanya maamuzi wao kwenda mbele. Natarajia sasa hivi kuona kitu cha tofauti kutoka kwao. Naamini benchi la ufundi, wachezaji wanajua umuhimu wa huo mchezo, lakini pia hata quality ambayo wako nayo Stellenbosch not that much kwamba ni timu ambayo inatisha, ingawa though kwenye football Simba nao pia wanafanya mistake na Stellenbosch wakiwa makini wanaweza kuconvert na wakapata matokeo.
Moja eneo ambalo Simba anatakiwa kubadilika, nadhani utaungana na mimi, ni katika eneo la umaliziaji. Wanatengeneza nafasi nyingi na umeelezea hapo namna ambavyo wanaenda kucheza mchezo huu wa maamuzi.
Waendelee kutengeneza zile nini ambacho wanatakiwa kukifanya ili waweze kuzibadilisha zile nafasi kwa magoli.
Oh, focus ya wachezaji, unajua top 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 players wanatakiwa wawe makini kwenye unajua michuano mikubwa kama hii ndio tunataka kuona performance za wachezaji wakubwa. Tunasema big play in big occasion, kwamba wachezaji wakubwa tunawahitaji kuwaona kwenye moment kama hizi. Unaelewa? Uzuri wa kucheza michuano hii ni tofauti na ligi kuu. Unaweza ukacheza na Mtibwa, ukaenda ukacheza na Namungo, ukawalazimisha wao wakafanya makosa 10 labda ukawatumia matatu. Unanielewa? Kwa sababu hata kwenye ligi pia Simba wanatengeneza nafasi nyingi sana, wanashindwa tu kuziconvert. Akina Ateba wanakosa sana magoli. Fair comment, unanielewa? Lakini kwenye michuano kama hii kupata nafasi ni ngumu kwa sababu mnakutana na quality ambazo wote mko vizuri. Unanielewa? Kwa hiyo kumfanya mtu akupe nafasi ya wewe kwenda kuscore ni ngumu, lakini ikitokea ukamlazimisha mtu akakupa nafasi, unatakiwa uwe na watu ambao ni clinical. Simba ile siku angekuwa clinical, ile mechi wangeimaliza moja kwa moja, kusingekuwa na kipengele kingine chochote. Yaani kipengele wangeleta mashabiki wao, wangeondoka hapo wanaenda South Africa miguu juu, miguu ikiwa juu, wanajua kabisa kwamba hii mechi tushamaliza na tusha qualify. Lakini this time hata ukienda kuongea na Fadlu Davids lazima tahadhari iwe kubwa, kwa sababu anaelewa mazingira ambayo ya mechi yalivyo, na football tunaelewa watu wanaweza kufanya comeback popote, na ukiangalia utofauti wa goli ni mdogo sana, goli moja chochote kinaweza kikatokea.
Che Malone tumemwona amesafiri na kikosi kilichotangazwa kilichoelekea South Africa. Che Malone yupo kwenye kosi, aendelee kumaintain pale pale alipokuwa Karaboue ama Che Malone aongezeke kwenye safu ya ulinzi?
Fadlu atakuwa kocha wa ajabu sana kama ataenda kumpanga Che Malone Fondoh, kwa sababu tunafahamu kwenye mechi zote ambazo Che Malone Fondoh alikuwa yuko bench, Karaboue amecheza vizuri, fair comment, kila kitu, hakuna kosa ambalo unaweza ukalisema direct ukalibainisha kwamba ni kosa la Karaboue akacheza vibaya, unaelewa. Ameperform to the highest level, huone lile pengo la mchezaji kama alivyokuwa Che Malone. Na wakati mwingine Che Malone anafanya mistake kuliko hata Karaboue kwa sababu ni mchezaji ambaye ana overconfidence, lakini discipline ya Karaboue ni kubwa kwelikweli. Umeona namna ambavyo anapambana, anajua kwamba yeye ni weakness yake sio mzuri sana kwenye kukimbia, anajitahidi ku maintain kwenye position yake na vitu vinatokea. Lakini pia ni riski kumpanga mchezaji ambaye ametoka injury, yani hajacheza mechi yoyote Che Malone ambaye ya kiushindani. Achana kufanya mazoezi. Mazoezi mnafanya na kina Mohamed Hussein na kina Elie Mpanzu ambao mnajuana, sehemu ambayo unatakiwa wakita hawezi kukita, unaelewa? Lakini unaenda kucheza mechi ambayo ushindani ya kimaamuzi, you can't risk kumpanga mchezaji ambaye ametoka injury na huna uhakika kwamba anaweza kaperform. Lakini pia Karaboue amecheza vizuri, kwa hiyo ninachoamini ameenda kama sehemu ya squad, kwa sababu wakati mwingine timu inaweza ikaondoka na wachezaji hata wale ambao hawaruhusiwi kucheza. Kwa sababu gani? Ya historia, pengine wanaenda kuqualify kwenda kwenye hatua ya finali. Kwa hiyo Che Malone awepo pale pia akishuhudia timu yake ikiwa ina qualify. What I believe Fadlu Davids hawezi kubadilika. Abdulrazak Hamza na Karaboue Chamou wamecheza vizuri, na ndo naamini kwenye eneo la defenders ataanza nao au huku fullback akiwa Kapombe na huku Shabalala.
Mukwala aendelee kuaminika golini au Ateba arudi kwenye nafasi yake?
Bwana Mukwala anastahili kuanza kwenye zile mechi. Fair comment, ni striker ambaye ni mbwa kwenye boksi. Unanielewa? Ni wakati mwingine tu nafasi pia zinakuwa chache na nafasi hazimpati yeye, zinawapata watu wengine, lakini ni striker ambaye kashikashi yake ni kubwa. Hakuna, yani unajua ukiwa mshambuliaji hakuna defender ambaye ana enjoy kumkaba defender ambaye hatulii sehemu moja. Anafanya movement, anaenda huku, ana power, akigeuka juu vizuri anaenda, unaelewa. Kwa hiyo mchezaji kama alivyokuwa Desi Mukwala ni mchezaji ambaye kwa Simba kwangu mimi this time ndo naamini ni striker ambaye anaweza kaipambania timu na akaipa matokeo. Ateba namkubali, nakubali uwezo wake, lakini sio mzuri zaidi kuliko Mukwala kwa sababu tumeona ametuprove. Angalia dakika ambazo amecheza Mukwala, lakini nenda kaangalia magoli kwenye NBC Premier League, alafu nenda kaangalia dakika ambazo amecheza Ateba, nenda kaangalia namba zake. Kwa hiyo moja kwa moja hata mwalimu alikuja kuchange gear baada ya kujua kwamba okay, kumbe Mukwala ana kitu cha ziada cha kunipa kuliko Ateba. Sio mchezaji mbaya, lakini kwa current performance naona mwalimu anamhitaji zaidi Mukwala.
Tumalizie, tunaiona Simba inaenda fainali
Sasa ni hilo sio swala la kukaa tu watu wakajadiliana kwamba
kwa namna ambavyo naitazama na performance yao na namna ambavyo sasa hivi wanacheza ugenini, kutokana na safari za nyuma walikuwa wakienda ugenini wanafungwa magoli mengi sana. Msimu huu wamefungwa mechi mbili tu dhidi ya Constantine na dhidi ya Al Masry safari hii sasa.
wanahitaji kwenda kuni prove long away, kwa sababu sijawahi kuiona Simba ikienda kucheza mechi za kimaamuzi away kwa hii miaka ya karibuni. Wanahitaji kuqualify, wanahitaji kuchukua kitu wakaenda wakashinda. Unaelewa? Kwa hivi miaka karibuni nilikutolea mfano dhidi ya Orlando, kutolea mfano dhidi ya Kaizer Chiefs, unaelewa, nimekutolea mfano Wydad, unaelewa. Kwa hiyo hizo ni mechi zinakupa taswira kwamba mnyama
Lakini Stellenbosch ni timu ambayo wanaweza wakapimana uwezo kutokana na timu hizo nyuma zokutana.
sasa kuna home advantage. Kwani Orlando Pirates wakati wanaenda kucheza nayo ilikuwa ni timu tishio?
Was a middle team, unanielewa? Lakini Afrika kuna ile home ground advantage, unanielewa? Kwani Al Masry si alishinda kwake? Si ni timu ambayo Simba anaweza kapishana nayo? Mbona kule alifungwa, hapa alishinda? Maana yake ni kwamba kila mtu anatumia uwanja wake wa nyumbani, unanielewa?
Kila mtu acheze kwa.
Mechi nyingi za Afrika kila mtu anashinda kwake. Tunatamani ukiona Simba ikifanya vizuri. Mimi naamini benchi la ufundi na wachezaji focus yao itakuwa kwenye huo mchezo, na naamini atakuja na mpango mkakati zaidi. Kikubwa tu wasijisahau, wanatakiwa zaidi kuwa na nidhamu kubwa, wasiwachukulie kwamba Stellenbosch ni timu ambayo unaweza ukapishana nayo tu hizi. No, wanatengeneza nafasi pia. Nenda kaangalie kwenye dakika 15 zile za kipindi cha pili ambazo waliamua kuwasha moto kweli kweli, ulikuwa unaona kwamba wanafikika, na ndio maana hata kocha pia wa Stellenbosch amezungumza kwamba Simba sio kwamba ni timu ambayo haifungiki, inafungika, na ni kweli, kwani haifungiki? Inafungika Real Madrid, why about Simba? Unaelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo pia wao wanatakiwa kuwa na respect, pia wanatakiwa kukilinda hichi ambacho wako nacho ili wasije wakaendelea na ile trend kwamba mechi za maamuzi ambazo zinakuwa away zinakuwa ni changamoto kwao.
Shukran sana.
Kwa maana kabisa.
Shukran sana. Mtazamaji wa Kishamba Media, huyu ni Ashraf JR, miongoni mwa wachambuzi wachanga lakini wanakuwa kwa kasi ya ajabu. Ametolea kuhusiana na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya nusu fainali ambao utatezwa kule South Africa. Ni wekundu wa Msimbazi, wakilishi wa East Africa, wakilishi wa Tanzania ambao wataenda kucheza huko. Ni nafasi ya Simba kuonesha maajabu ambao waliyofanya mwaka 1993. Mimi ni Binti Poi Melda Po, endelea kusalia ndani ya Kishamba Media.